Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqailu fi kitabihi alaziz ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun wa ba'd. Watukufu wana darsa na wote ambao mnafuatilia darsa hizi ambazo zinahusiana na maandalizi ima namna ya kutekeleza ibada ya funga ya Ramadhan. Leo hii tuko katika mkarara wetu ambao unaitwa Fatawa Ramadhania, fatwa kwa maana maswali mbalimbali yanayohusu Ramadhani ambayo yamekusanywa, ambayo yametolewa ufafanuzi na wanazuoni mbalimbali ambao wanategemewa, hasa wale wanazuoni ambao wa muaswara wa zama hizi, kwa sababu yamo maswali ndani ya kitabu hiki ambayo hayakuwepo kwa wakati huo, kwa sababu wakati wetu tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kawaida ya dunia inavyotanuka, inavyokuwa, bila shaka kutajitokeza mambo mapya, mengine yatakuwa yana mabadiliko. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mfuatiliaji, ikiwa unacho kitabu hiki kinaitwa Fatawa Ramadhania, fatwa mbalimbali za Ramadhani, ambacho kiko kwa mfumo wa maswali na majawabu. Tutajifunza mengi insha Allah, na kwa haya tutafaidika. Bismillahi rahmani rahim. Kama kawaida tunaanza na mukaddima, utangulizi wa maneno ya mtunzi. Alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani njema zote zinastahiki kwa Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala ashrafil mursalin, zishuke juu ya mtukufu wa mijumbe Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ali zake, wa sahbihi, na maswahaba wake, ajmaina, wote. Ama badu, ama baada ya shukurani hizo, ni maneno ya mtuzi ambayo bado yanaendelea. Fa inna swauma, hakika funga, ruknun, ni nguzo, min arkani lislami, katika nguzo za Uislamu, kwamba katika nguzo za Uislamu funga nayo imo. Wa qaidatun, na ni sheria, min qawaidi dini, au ni msingi. Qaida unaweza ukatafsiri ni msingi, min qawaidi dini, katika misingi ya dini au sheria za dini. Wa qurbatun, na ni kikurubisho, min a'dhami alqurbati, miongoni mwa vikurubisho vikubwa, kwa sababu vitu ambavyo mja anajikurubisha kwa Mola wake viko vingi. Kuna usomaji wa Qur'ani, lakini funga pia imo. Kwa hiyo wa qurbatu, na ni kikurubisho, min a'dhami alqurbati, miongoni mwa vikurubisho vikubwa, ila rabbil alamina, kwenda kwa Bwana wa viumbe vyote. Waqad farada Allahu ala almuslimina, na kwa hakika amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya Waislamu sauma shahri Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani. Wasajjala farilatahu, na amerikodi fadhila zake. Sajjala kurikodi, kwa maana kutaja, farilatahu, faradhi yake hii ya funga, fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani, liyabqa khalida, ilibakie milele, khuluda alqur'ani, milele ya kuwepo kwa Qur'ani. Kwamba Mungu amesha rekodi, kwa maana ameshataja faradhi yake juu ya funga kwamba ni faradhi. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu kuonyesha kwamba funga ni faradhi, na ameshazungumza katika Qur'ani baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuacha Mungu. Kwamba hilo ndiyo lengo la ibada ya funga. Katika ibada hizi nguzo tano za Uislamu, kila ibada ina lengo lake. Swala ina lengo lake. Lengo la swala ni mtu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lengo la swala ni kumkataza mtu kutokana na machafu na maovu. Tayari hapo. Wengi wakiulizwa lengo la swala lipi, wanaweza kusema kuswali lengo lake upate thawabu, si lengo la swala. Tayari hapo. Lakini ukija ibada ya hija nayo ina malengo yake. Ukija shahada mbili zina malengo yake. Kwa lengo la funga ni kupata ucha Mungu. Wajaala Allahu taala, na amejalia Mwenyezi Mungu mtukufu, ajra siyami, malipo ya mwenye kufunga, malipo ya funga, kwamba amejalia, kwa maana amefanya Mwenyezi Mungu mtukufu ajra siyami, malipo ya funga, mukhtassan bihi, kuwa ni yenye kuhusiana na yeye tu. Hapo mbele tutaiona hadithi si muda mrefu kwamba malipo ya funga yanahusiana na yeye tu, yeye ndo anayelipa, kwa sababu funga ni siri baina yake yeye na mja wake.
Subhanahu wa ta'ala, utakatifu ni wake na ametukuka, eh? Amehusisha malipo ya funga kwake yeye tu, kwamba yeye mwenyewe tu ndo anaojua namna gani anavyolipa. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ushahidi wa hilo hadithi kutoka Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu huyo, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema. Kuna hadithi mashuhuri, kullu amali ibni adama, kila amali ya mwanadamu awaifanyia mwanadamu, lahu, ni yake yeye, illa sauma, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika hiyo funga ni yangu mimi. Hamaanishi ile amali anayoifanya kwamba anajilipa yeye binadamu, lakini maana yake amali zote anazofanya mwanadamu au takriban ya zote malipo yake yameshatajwa live kwamba ukifanya hichi unapata hivi. Tushafahamia na ndo lahu maanake yake yeye, maanake anajua nini alichoahidiwa ni Mungu. Tushafahamiana hapo eh? Illa soma, isipokuwa funga, fa innahu li. Hii ni hadithi lakini kama hadithi al-Qudusi eh? Hakika funga li ni yangu mimi. Mungu ndo anayezungumza, anayekusudiwa eh? Anaye maana yake anajikusudia katika lugha hiyo. Wa ana ajizi, na mimi nitalipa bihi, kwa hiyo funga. Kwa hiyo hii ni hadithi al-Qudusi eh? Tayari hapo eh? Kwa hiyo maana yake amali yote ambayo naifa, yani amali zote ni mwanadamu anazifanya ni zake, maana yake anajua malipo yaliyowekwa, kwa sababu ameshaahidiwa ukifanya hivi utafanya hivi. Lakini sio kwa ibada ya funga ni yangu mimi, Mungu anasema mimi ndo nitakayelipa. Tushafahamiana hapo eh? Wala khalufu fami swaimi, na ina harufu ya kinywa cha mfungaji. La khalufu wala khalufu, na wallahi ina ya lamul qasami, lamu ya kiapo huitwa. Wala khalufu, na ina ile harufu fami swaimi, au kisema na ile harufu ya kinywa cha mfungaji, fami ndo kinywa eh? Atyabu, inanukia zaidi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Hadithi inasema harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji inapendezesha au atyabu, ni nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Muttafaqun alayhi, ni hadithi iliyowafikiwa, yani hadithi ambayo ameipokea Bukhari na Muslim. Tushafahamiana hapa eh? Na kwa mantikio kwa hadithi hii ndio baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba mtu kupiga mswaki baada zawal, baada ya kutenguka jua, wako waliosema ni karaha. Kwa mfano madhhabu ya Shafi'i, wao kupiga mswaki baada ya kutenguka jua tayari hapa mida ya saa 6 huko kuendea huko ni karaha, hawajasema ni haramu. Lakini baadhi ya wanazuoni wengi wanasema mswaki unaweza kupiga muda wowote, kwa sababu wakawa wa hoja yao wanasema kwamba harufu siku yote inatoka kwenye maida, sago la chakula, haitoki mdomoni. Kwa hiyo hata we kama utapiga mswaki harufu ipo. Lakini kwa Shafi wamezingatia ni karaha kuiondosha kwa sababu ya hadithi tuliyosema kwamba ile harufu ya mfungaji huwa inapendeza. Lakini kwa ufupi, swala la kupiga mswaki unapiga muda wote, wala funga haibatiliki. Tushafahamiana hapa eh? Wako waliosema baadhi ya wanazuoni ni karaha, ingawa pia wamejibiwa kwamba hii harufu haitoki huko. Kwa hiyo ile kwa wengine wao si karaha, anaweza kupiga hata kama baada ya zawali, muda ambao jua limetenguka. Tushafahamiana hapa eh? Walihadha, na kwa hiyo basi, nuqaddimu hadha alkutaiba, bado tunaendelea na maneno ya mtunzi. Nuqaddimu, tuna hadha alkutaiba, tunaleta ujitabu huu bayanan, kwa ajili ya kuweka wazi li ahammi alahkami, kwa hukumu muhimu zaidi, almutaallikati, zenye kufungamana au kuhusiana, bisiyami, na nini, na funga. Tare lengo letu tutaenda kujifunza hukumu mbalimbali zinazohusiana na funga. Na kwa kweli hiki kitabu ni kizuri sana kwa sababu kiko kwa mfumo wa maswali na majawabu, na kuna masala ambayo kama tulivyosema kwamba yapo kwenye ulimwengu wetu tunaoishi wa utandawazi, ambayo mtu anaweza akajiuliza, je, nikifanya hili funga yangu itakuwa sahihi au sio sahihi? Tutafahamiana hapo eh? Kwa tunatarajia inshallah kuna faida kubwa ambayo tutaipata ndani yake, na kitabu ni kikubwa, kwa tutajitahidi kuenda haraka haraka. Kwa hiyo allati, mambo ambayo la yahsunu bilmuslimi, haipendezeshi kwa Muislamu, aljahlu biha, kuwa na ujinga nayo. Maanake hizi hukumu za funga haipendezeshi kwa Muislamu kuwa na ujinga nazo, maanake kuwa hazijui. Bali yambaghi lahu, bali inatakiwa kwake yeye taalumuha, kujifunza hizo, wa maarifatu ahkamiha, na kujua hukumu zake, ili atekeleze ibada kwa usahihi. Tushafahamia, na ndo lengo kuu. Waqad lamamna, na kwa hakika tumekusudia maneno ya mtuzi, baadha almasail almuasara, baadhi ya yale maswali hasa muasara. Tukisema masail almuasara Ni maswali ambayo ya zama hizi tunazoishi nazo za utandawazi. Allati, ambayo yakthuru sualu anha, imekuwa wingi wa kuulizwa maswali hayo, kwa sababu wanayaulizia. Na ukiangalia kwenye vitabu vile vya zamani, si kila swali utalikutia, kwa sababu maswali mengi yalikuwa kulingana na wakati waliokuwa nao, lakini kuna wakati wetu huu ambao tunaishi tayari, kuna maswali pengine labda ya vipimo hivi vya kihospitali, maswali ya sindano hizi, pengine labda maswali ya sindano za sukari, sindano za, kuna vitu mbalimbali, vipimo hivi. Je, funga itakuwepo au haipo? Kuna maswali muhimu kweli kweli. Na kwa hakika kama nilivyosema kwamba hiki kitabu ni mna mambo ya msingi kabisa. Baadhi ya watu wako ambao huwa wanabeza kwa kukiona kitabu kidogo. Mara nyingi usiangalie kitu kuwa kidogo, angalia yaliyomo ndani yake. Tunafahamiana hapo. Na masaili humu unaweza ukazunguka vitabu mbalimbali vya kielimu vikubwa vikubwa usiyakutie, lakini humu yamo, tumekusanyiwa na tunaweza kupata faida kubwa tu. Kwa mara nyingi mtu anabeza kitu au kudharau kitu huwa hajui kilichomo kwenye kitu. Lakini katika kanuni za kielimu huwezi ukadharau kitu kabla hujajua ndani yake mna nini. Tayari hapo. Kwa nasallallahu waja'alnahu ala sighati swali, na mtuzi anasema tumekifanya kitabu hiki juu ya mfumo wa maswali wal jawabi na jawabu, liyashula, lengo iwe ni rahisi, ala alqari, kwa nani? Msomaji, arrujuu ilai, kurejea kwenye hilo swali au masala, wal istifadatu minhu, na kupata faida nayo au faida na hicho kitabu. Tushafahamiana hapo. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yanfaa bihi qari'ahu, amnufaishe kwa kitabu hicho msomaji wake, wasamiahu, na mwenye kukisikiliza, wa man kana sababu, na yule ambaye imekuwa ndiyo sababu, fi ikhrajihi, ya kutolewa kitabu hiki. Maana kuna watu wamechangia mawazo, kuna watu wa maswali ya photocopy tayari. Innahu khairu mas'ul, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mbora kuombwa, wa arja ma'mul, na ndiye mwenye kutarajiwa zaidi kujibu maombi ya waja. Tushafahamiana hapo. Kwa tuingie nambari 3 ambapo ndo sasa tunaanza kwenye mada rasmi. Tumesema kitabu kiko kwenye mfumo wa swali na jawabu. Sin suali. Ma maana saumi lughatan wa istilaha? Ni nini maana ya funga kilugha na kisheria? Tayari hapo. Na wengine wanaweza kujiuliza kwamba darasa hizi zitakuwa nyingi ambazo tumeamua kuzirekodi ili waweze kupata faida. Tayari hapo. Ili tusiweze kufaidika peke yetu tu. Huenda pengine sisi faida yetu ikawa ndogo kuliko wale wanaotusikiliza. Na hii mikarara ipo mingi. Juzi tumeanza kwa kitabu chingine ambacho kinaitwa Ramadhania Mukhtasari fi Ahkami Siyami, lakini tuliokuwa nao ni kitabu chingine ambacho kinaitwa Fatawa Ramadhania, ambapo kwa kila kitabu mna vitu ambavyo havipatikani kwenye kitabu chengine. Tayari hapo. Kwa hiyo jim jawabu, tumeuliza swali, nini maana ya funga kilugha na kisheria? Hapo ndo mwanzo, tuanzie hapo. Asomu lugha, tafunga kilugha, al-imsaku ni kujizuia, ndo kilugha. Kilugha inakuwa tunatafsiri maana ya neno. Tushafahamiana hapo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Dalili inaashiria funga kilugha ni imsaku, kujizuia. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, kuna ile aya ambayo aya nambari 26 ya suratu Maryam inasema inni nadhartu lirrahmani, hakika mimi nimeweka nadhari kwa Mwenyezi Mungu swauma, kufunga, falan ukallima alyawma insiya, kwa sitomsemesha binadamu yoyote. Kwa hiyo hapa Bibi Maryam alichokuwa ai maana yake imsakan ni kujizuia, wasukutan na kukaa kimya, anil kalami na maneno, ndo kufunga hapa. Hamaanishi kwamba ndo alifunga kama hii funga hasa kisheria ambayo tutaenda kuizungumza. Kwa hiyo ina maana hata ukiamua kwamba huzungumzi chochote pengine na ukajizuia, pia ni sehemu ya kufunga kilugha, lakini tushafahamiana hapo. Sasa wasilaha ai fi shar'i, kisheria maana yake imsakul muslimi ni kujizuilia Muislamu albaligh, alifikiria baligh, alaqili, mwenye akili. Mawezekana akafikiria baligh akawa hana akili, mwenda azimu pengine, kwake funga haijamwajibikia. Kwa imsakul muslimi ni kujizuia Muislamu albaligh, alifikiria baligh, alaqili, mwenye akili, an jamii almufattirati, kutokana na vitu vyote vyenye kufunguza. Mufattirati ay mubtilati sawm, vyenye kuharibu funga. Tushafahamiana hapa. Min kuanzia tuluu alfajiri sadiqi, kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli. Alfajiri ya kweli kwa lugha nyingine huitwa alfajiri thani, ile alfajiri ya pili. Funga ndipo inapoanza. Kwa alfajiri ziko mbili.
Funga inaanza ile alfajiri ya pili, tushafahamiana, ambayo wakati wa swala ile, ila ghurubi shams, wakati wa salatul fajr, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa nini? Kwa jua. Tushafahamiana hapo eh? Lakini makruna binia, iwe ni yenye kuambatanishwa na nia, minal laili, tangu usiku, kwa nia ya funga ya wajibu, nia ya funga ya lazima inawekwa wakati gani? Usiku. Funga ya sunna unaweza ukaweka nia hata kama asubuhi. Tujalie kwa mfano, pengine ulikuwa huna habari, lakini ulipokuja fika asubuhi ukapata habari, leo pengine ni yaumu Arafa, siku ya Arafa, si ndio? Sasa na pengine hujala kitu, unaweza ukakusudia muda ule ule ukafunga. Ushahidi wa hilo, Mtume sasa alikuwa mara nyingine huenda nyumbani kwake, anauliza, je, chakula kipo? Ikiwa hakipo, anasema mimi nafunga. Kwa hata kama saa 4 saa 3, kama hujala kitu kwa funga ya sunna, kwa mfano funga ya Arafa, funga ya Ashura, zipo nyingi tu, unaweza ukakusudia na ukafunga. Lakini funga ya Ramadhani nia yake iwekwe usiku, tena kila siku. Tushafahamiana hapo eh? Kwa ni muhimu kufahamu hivi. Kwa makruna binia, tunachambua maana ya funga kisheria eh? Ikiambatanishwa na nia, na maana kukusudia hasa nia ndio msingi wa kila kitu eh? Mina laili, tangu usiku weke nia. Na nia ni makusudio tu, umoyoni tu kujua kwamba kesho nakusudia kufunga inshallah, si lazima kwamba utamke unini tayari hapo eh? Bisharti alkhuluwi, lakini inawezekana nia ipo na kila kitu, lakini kuna vizuizi vika kuzuia wewe kufunga. Kuna watu ambao hawa hawatotakiwa kufunga hata kama nia wataweka, funga zao hazitokuwa sahihi. Kwa bisharti alkhuluwi, kwa sharti ya kutakasika. Khuluwi maana yake kutakasika, minal mawani shar'iyya, kutokana na vizuizi vya nini? Vya kisheria, kal haidhi, kama haidhi, wa nifasi na nifasi, wa nahwi, na mfano wa haidhi na nifasi. Kwa wanawake hichi kitu maana yake ili wafunge watakasike na hivyo vitu. Tutafahamiana hapo eh? Hawezi kufunga katika hali hiyo. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunazungumzia maana ya funga kilugha na nini kisheria. Nadhani tumeshaona, tuingie kwenye swali la pili. Sin, suali, ma hukmu saumi, nipi hukumu ya funga? Funga ina hukumu gani? Jim, jawabu, saumu Ramadhana farlu ainin. Tuelewe kwamba funga ya Ramadhani ni faradhi ya lazima. Maana faradhi ziko mbili, kuna kifaya ile ya kutoshelezana, wakifanya hawa hawatapata dhambi wale wengine. Lakini hii aini, kila mtu ambaye ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu balighin akili, alifikiria balighi, ambaye tena ana akili, mutika lisomi, ambaye ana uwezo wa kufunga. Maana inaweza kuwa baligh ana akili lakini hana uwezo wa kufunga, pengine kwa dharura fulani, basi kwake funga itakuwa haija mwajibikia. Tushafahamiana hapo eh? Waqad yakunu somu mustahabba, lakini huenda ikawa funga ni ya sunna. Kwanza tunazungumzia hukumu ya funga. Tumesema hukumu ya funga kwa hii ya Ramadhani ni wajibu. Tushafahamiana eh? Kwa kila ambaye ana uwezo, bale ana akili, mwenye kuweza kufunga afunge. Lakini hukumu nyingine ya funga huenda ikawa ni funga mustahabba, ni ya sunna, kasaumi nafila, kama zile funga za sunna, yani huenda ikawa funga ni yenye kusuniwa, kama kasaumi nafila, kama funga ya sunna almutlaka, funga ya sunna iliyoachiliwa, mutlaka iliyoachiliwa eh? Mfano kasiyami yaumail ithnaini, kama kufunga siku ithnaini, yaumul ithnaini, siku ya Jumaa tatu, wal khamisi na alhamisi. Hii ni funga sunna ambayo mutlaka imeachiliwa tayari hapo, iko kwa upande wa sunna. Min kulli usbu'i, kwa kila wiki zipo hizo funga, Jumatatu na Alhamisi. Tushafahamiana hapo. Wa yaumi Arafa li ghairi alhaji, na siku ya Arafa kwa mtu asiyekuwa haji, maana mahujaji wao hawatakiwi kufunga. Tushafahamiana, ili wapate nguvu ya kuleta zile dhikri na kusikiliza ile naswaha maalum kwenye uwanja wa Arafa. Tushafahamiana. Lakini kwa wewe ambaye si haji, ni sunna siku ya Arafa kufunga. Tushafahamiana hapo eh? Wa Ashura, na funga Ashura ile mwezi 10 tarehe mfunguo 4 ile, sawa. Wakad yakunu muharrama, lakini huenda ikafunga ni haramu. Kuna wakati kufunga ni haramu, kasiyami al-idaini, kama kufunga siku ya Idi mbili, siku ya Idul Fitr na Idul Adha, siku zile hutaki kufunga, sana siku za furaha maalum. Tushafahamiana hapo eh? Wa yaumi shaki, na siku ya shaka. Tushafahamiana hapo, na hii hutakiwi kufunga vile vile, inakuwa ni haramu. Tushafahamiana hapo eh? Wa minhu, na kutokana na hilo, ma yakunu makruha, ziko zile funga ambazo zinakuwa ni karaha pia.
Tushafahamiana hapo. Ka ifradi yaumil jumaa, kama kuipwekesha siku ya Jumaa, ukasahau ukajiwekea mfano mimi Jumaa kila siku Jumaa nafunga tu bila saa, siku zote ufunge, unasubiri Jumaa tu, hii ni karaha. Wanazuoni waeleza na zipo hadithi juu ya hayo. Wa yaumi sabti, na siku ya Jumamosi, kwa sababu nafunga Jumamosi tu, ukaipwekesha kama hivyo, ukaweka peke yake, hiyo ni karaha. Bisiyami, yani kupwekesha Jumaa tu, au kwa sababu katika dini kuweka takhsisu al-ibada, kuweka mahusisho ya ibada lazima iwe kuna dalili. Ibada zipo, lakini usiweke takhsisi kwamba iwe siku lazima siku fulani. Tushafahamiana. Kama swala la kutembelea makaburi, wanazuoni wanalizungumza kwamba ni sunna kutembelea makaburi, lakini usiweke takhsisi ukasema mimi nasubiri siku ya Idi tu. Kuweka takhsisi kwenye kitu maalum, hilo ndo wanazuoni ambao wanalikataa. Wasomi yaumi Arafa, na kufunga siku ya Arafa lilhaji, kwa yule ambaye ni haji, itakuwa karaha kwaye, kwa sababu tushasema kwamba aliyekuwa si haji ndo kwake sunna kufunga, alikuwa haji si haramu, lakini itakuwa ni karaha. Tushafahamiana hapo eh? Maana hatopata ile nguvu hasa ya kuleta dhikri kule na kusimama na kusikiliza nasaha vizuri. Tushafahamiana. Sin swali, ma hiya hikmatu mashru'iyati siyami, ni ipi hikma kwa sheria ya funga? Kwa nini tumeweka sheria watu wafunge? Hivi Mungu anawaonea? La. Jim, jawabu, asomu madrasatu rabbaniya, funga ni madrasa ya kimalezi au ya kiungu kabisa, malezi. Yataalamu almu'minu, hujifunza muumini, minha, kutokana na madrasa hiyo, alkathira, hujifunza mengi tu, maana anajifunza kusubiri tayari hapo eh. Wayatadarabu, na hupata mazoezi, ala khiswali alkhairi, juu ya mambo ya khairi. Tadaraba, amepata mazoezi. Wayatadarabu, yule kocha huitwa mudarribu eh? Mudarribu kocha anaitwa mafunzo. Kwa hiyo yatadarabu, na hupata mafunzo, hupata mazoezi, ala khiswali alkhairi, juu ya mambo ya khairi, allati, ambayo kad yahtajuha, huenda akayahitajia hayo, fi hayatihi, katika maisha yake mtu. Minha sabru, ikiwemo swali zima la subra. Mtu hupata subra, tushafahamiana hapo akifunga, maana anakaa na njaa muda mrefu. Subra kwanza, jua ile kuvumilia, jua kumtii Mungu. Subra za aina zote tatu zinapatikana. Fahuwa shahru sabri, huo ni mwezi wa kuvumilia. Qala taala, amesema Mwenyezi Mtukufu kuonyesha malipo ya subra, innama, hakika si vinginevyo au mambo yalivyo, yuwaffa sabiruna, watalipwa wale wenye kuvumilia, ajrahum, ujira wao, bighairi hisabi, pasina hisabu. Maana yake pasina hisabu, la Mungu aje akasema nitawalipa kiasi gani, yeye ndo anayejua. Maana yake ni malipo mengi tu. Surati Zumara nambari 10. Kama anna sauma, kama ilivyokuwa ile funga, yuallimu al-amanata, huwa inafundisha uaminifu. Tushafahamia hapo eh? Mtu anakuwa mwaminifu. Wa muraqabata Allah, na kumchunga Mungu subhanahu wa ta'ala, utakatifu ni wake na ametukuka, fi sirri wal alani, katika siri na dhahiri. Unamchunga Mungu. Kumchunga Mungu maana yake kuna yale aliyokuambia haya usifanye, hufanyi, kisiri na kidhahiri. Tushafahamia hapo eh? Idh la raqiba, idh, wakati ambapo la rakiba, hakuna mchunguzi, ala swaimi, kwa yule mfungaji, fi mtinaihi, juu ya kujizuia, ani tayibati, kutokana na mazuri, maana vipo vya halali lakini huvifanyi, illa Allah wahdahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayekuchunguza. Kwa hiyo kwa hali hiyo ibada ya funga imepata daraja kubwa sana. Tumefahamiana hapo eh? Wasomu yuqawi iradata, lakini ile funga ina yuqawi, inatoa nguvu al-iradata. Iradata manake ni ile kutaka katika maswali mbalimbali ya kheri. Wayashhadhu al-azima, na inaipa kasi azima, makusudio. Asili ya filu shahadha, amenoa kama kisu vile, amefanya kitu kwa na makali. Lakini wayashhadhu al-azimata, inaipa nguvu ile azma, makusudio. Hapa anataja kama anamaanisha faida fulani za funga eh? Wayammi rahma, na inakuza huruma, au arrahma inakuza rehma. Watarahuma, na kuonea na huruma, baina ibadillahi, baina waja wa nani? Wa Mungu. Watu hugaiana vyakula, husaidiana. Fahuwa jihadun linafsi, kwa funga ni jihadi ya nafsi kweli kweli. Wa kabhu lishahwa, na kizuizi cha matamanio, kabhu kizuizi. Wasafau liruhi, na usafi wa roho, roho inakuwa safi kabisa. Watamiyatu lilkhairi, na ni yenye kukuza khairi. Tayari hapa eh? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa usemi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu hasanatin, kila jema, yaamaluha ibnu adama, analolifanya hilo mwanadamu, Biashri hasanatin, linalipwa kwa au ni sana kusaa mema 10, ila 700 dhaifi, mpaka vifungu vya 700 linaweza likafika huko, inategemea na uzuri wake. Yakulu Allahu, anasema Mwenyezi Mungu, illa sauma, isipokuwa funga, fahuwa li, hiyo ni yangu mimi. Ina maana huku hapa hadithi kwa mujibu inavyotoka, amali nyingi ashazisema kwamba ile kila jema lakini linalipwa kama saa kwa 10 mpaka inafika 700, lakini kuna jambo moja funga tu hajaisema saa hii unalipa kiasi gani. Tushafahamiana. Kwa yakulu Allah, anasema Mwenyezi Mungu hadithi kudusi, illa soma, isipokuwa funga, fahuwa li, hiyo ni yangu mimi. Mungu anasema hiyo bwana 100 kwenye 100 ni yangu mimi, kwa sani siri hiyo, wana ajizi bihi, na mimi ndo nitakailipa. Na kwa nini aseme Mungu ni yangu mimi? Kwa sababu funga ni ibada ya siri. Watu wanaweza kukuona umelegea, kumbe ushakunywa kopo la maji. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo anayelipa lazima hapo ni Mungu. Yada'u ta'ama, hadithi inasema mtu anaacha chakula min ajili, kwa ajili yangu. Tushafahamiana. Washaraba, na anaacha kinywaji, pengine soda anazo ndani ya duka lake, kila kitu, lakini hanywi. Washaraba min ajili, na chakula kwa ajili yangu mimi. Washahwatahu, na matamanio yake, min ajili, kwa ajili yangu mimi. Wa ana ajizi bi, na mimi ndo nitalipa. Maana hayo mambo mazito, kama ataweza kuyafanya sa vizuri, mimi ndo nitalipa. Na zawadi sihitaji, zawadi nono. Ina maana Mungu anamaanisha hivyo. Tutafahamiana hapo eh? Waliswaimi, hadithi inaendelea kusema, na ana mfungaji farhatani, furaha mbili kubwa hizo. Farhatun, furaha moja, inda yuftir, wakati pale anapofungua tayari. Wa farhatun, na furaha ya pili hii, hina yalqa rabbahu, wakati atapomkuta Mola wake, atapokutana Mola wake huko atalipwa mazuri ikiwa alifunga ilikidhi vigezo. Wala khalufu fami swaimi, na harufu ya kinywa cha mfungaji, hina yakhlufu min at-ta'ami, wakati pale inapotoka kutokana na chakula au inapobakia kutokana na kile chakula alichokula, atyabu, inanukia zaidi au nzuri zaidi, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu au mbele ya Mwenyezi Mungu, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Rawahu Ibn Hibban, amepokea hadithi Ibn Hibban. Shafahamia hapa eh? Kwa hiyo kwa tukieleza hukumu ya sheria ya funga, tumeshasema kwamba funga ni ibada ambayo ya kimadrasa kabisa, mtu hujifunza mengi, lakini pia ndani yake ina malipo ambayo Mungu ana ziada ya malipo, kwa sababu ni siri baina yake na mja wake, na hata ile harfu ambayo ina ya kinywa cha mfungaji inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko harfu ya miski, pamoja na kwamba pia na mfungaji anakuwa na furaha mbili. Furaha moja anapofutari wanajisikia vizuri kabisa, lakini na furaha ya pili ni pale ambapo atakuja kutana na Mola wake akakabidhiwa malipo, ndo haya, anaweza kufurahi sana. Tutafahamiana hapa eh? Tukiwa tunaendelea na mukhtasari wetu au mukarara wetu ambao unaitwa Fatawa Ramadhania, fatwa zinazofungamana na maswali ya Ramadhani, tukiwa nambari 5. Wako baadhi ya watu ambao kitabu hiki wanacho ambacho kimewahi kutolewa kiasi tu. Kwa hiyo ni vizuri wakafungua, kuna faida kubwa itapatikana, na wale ambao hawana pia kusikiliza wataweza kunufaika na chochote. Arkanu saumi, tunaingia mlango ambao unasema nguzo.